Hebu nionyeshe mkono wako na kuangalia hivi. Sasa nauona mkono wa kitajiri, halafu katika ulimwengu wa damu na nyama hata 20,000 hamna. Hilo ndilo tatizo lingine. Ndugu zangu, hebu angalieni mkono wa huyu mzee, angalieni mkono wa huyu mzee. Halafu wewe kama unajua kusoma viganja, angalia huu mkono ulivyo na umuulize hela alizonazo. Muulize hela alizonazo, atakwambia hela alionayo, lakini haiendani na hichi. Kwa sababu ukiuona mkono tu umechora hivi, mwisho kabisa inatakiwa ufikishe miaka 18 tayari umeshaingia kwenye kusudi la kuzaliwa. Mkono wa namna hii, tuone na wewe. Haya, na mwenzake na yeye huko hivyo hivyo, muuliza na shilingi ngapi ndani. Huyu ndiye kiboko yao, muuliza na shilingi ngapi. Ndugu zangu, hebu angalia hao watu. Wakati mimi mikono yangu naiona hivyo chora chora, maisha yanaenda, lakini wewe sasa kumekwama na kila kitu kinakwambia maisha yanatakiwa yaende. Sasa tunapozungumza madarasa ya Ijumaa mosi, tunalenga mpaka hii mikono tuchore, halafu tukuambie namna ya kufanya uende ukapata nini? Pesa. Maisha ya kiroho madhihirisho yake ni vitu hapa duniani, usidanganyike. Kwa sababu walimwambia Musa, tukiacha watoto tutamtumikiaje Mungu? Tukiacha kondoo tutamtumikiaje? Tukiacha dhahabu tutamtumikiaje Mungu? Lazima tuende na vitu vyetu vyote, ndiyo wokovu huo. Hivi unaona haya maisha namna yalivyo na siri. Kwa hiyo ushauri wangu, tukimaliza ibada hapa, nenda kavae kanguo kenye rangi inayofanana hii. Kwa sababu leo ni ufunguo wa dunia katika namna fulani ya kiroho kulingana na namba zilivyo. Hakuna watu hata roho wa Mungu hawaongozaki kabisa. Yeye ndio unaambia tuimbe, tuimbe. Sasa huyo hata kama mnaimba na lingo lake lekundu, hamna kitu. Kuna watu si kama unaelewa mavazi yanafunga watu. Yaani vile tu unavyovaa kila siku unaweza kuwa masikini milele na maombi unaombewa kabisa. Nimewafundisha kuvaa. Fuatilieni jamani. Vaeni. Nimewaambia wamama, nene mkanunue hata tucheni, nunua hata kabuku mbili. Mko umetoka kulima nyanya ndio na kanisani, naenda kanisani. Sasa kanisani jamani, hata kapeti. Mke wangu kwa mjo kama hujavaa atakunyang'anya. Sema amin. Sasa muwe mnaangalia. Umeona hapa? Waonyeshe na kule. Sasa huyu ndiye punda wangu. Huyu ni punda. Tangu alipovaa hutu juzi juzi hapa, amekuwa na moyo wa upole, wa upendo. Mnafundishwa. Ninyi mnakemea tu shetani shindwa, pepo shindwa, au shindwa kwa jina la Yesu. Kuna watu hapo nashindwa hata pete ya 300,000 kweli, hapo mna hela kabisa hapa. Unatengeneza pete ya nyota yako tu. Unaacha vitu vingi, tengeneza pete ya nyota yako tu. Angalau jilinde hata na vijicho vya watu wenye roho mbaya tu. Ambao mnapeana mikono wanakuachia nuksi na mabaraa. Na wengine mmebahatika kama Warundi. Mnapeana mikono mpaka mnakumbatiana. Wow. Unarudia tena kama Wanyakyusa. Unamhaki mtu, unajua nguvu aliyoibeba. Hata hapa huwa tunaruhusu kuhagiana kwa sababu ukitoka nyumbani kwako ukavuka tu hilo geti hapa kuja hapa, hata kama ulikuwa na maumivu unaanza kuyasikia yameisha. Hii ardhi sio kama ya nyumbani kwenu. Hii ardhi sio kama ya pale kwako. Hii ardhi imepitia kwenye mchakato miaka 7 inaombewa, na wengine wachache nilikuwa nawashirikisha wanaelewa. Ilikuwa ni funga funga hapa.
Ukikanyaga hapa, hata kama umekata tamaa ya maisha, unaanza kuona kila kitu kinawezekana. Hayo mawazo yanaanza kukurudia ukifika nyumbani kwako. Ukija hapa, hata tukisema tuhubiri mpaka jioni, utakuwa amina, unakaa tena, kwa sababu hapa ni mahali pazuri tayari. Hii ni Sayuni tayari. Bwana ameweka jina lake hapa tayari. Watu wake huingia na kutoka wakipata malisho. Dua zangu na maombi yangu kwa Mungu katika mwaka huu, sema amen. Sema amen. Sema amina. Ukiondoka katika siku ya leo, elewa mwaka huu leo ndio umebeba ufunguo wake. Kutoka hapa nenda katafute mshumaa wa kijani, sema amina. Katafute mshumaa mweupe. Ukipata kati ya hiyo rangi nyingine, tafuta mweusi. Ukiupata huo mshumaa, fungua nyumba yako kubwa pale ule mlango mkubwa ulipo, washa huo mshumaa hapo mbele ya hilo lango, funga milango yako, nenda kalale. Leo ni siku ya kufungua dunia ya mwaka huu. Sema amina. Riziki zenu zitafunguka kwa wepesi na mambo yenu yataenda kwa haraka. Kuanzia siku ya kesho, kila mmoja anatakiwa aache uvivu, maana mbingu zitakuwa zimefunguka kwa ajili ya kuwabariki watu. Dunia inafunguliwa kesho. Ukimaliza leo, itakapogonga saa 6 tayari tumeingia mwaka 2026 rasmi. Kiroho ndio tutakuwa tumeingia rasmi. Sasa nenda kaite wateja kwa nguvu zako zote. Nenda kawahimize wale ambao wamekubaliana biashara waje haraka. Mwende mkafanikiwe kupita kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmenielewa vizuri? Ufalme wa Mungu unakutaka uyafanye hayo siku hii ya leo. Wanafunzi wataenda shule kuanzia siku ya kesho. Wote wale wanaoenda shuleni tutaonana baada ya ibada hii. Lango la majira mapya huwa watu wengi nyota zao zinazimishwa na wengine wanaumizwa. Tutakutana ofisini na ninyi, nitawapaka mafuta ya ulinzi.
Amen.
Ili mwende shuleni, na mtakapoenda shuleni Mungu akawafungulie mlango wa majira mapya. Sema amen. Sema amen. Zaburi sura ya 19 mstari wa 2 mpaka wa 6. Maandiko niliyokupa yanahusu kuipandisha thamani yako, yanahusu kurejeshewa vitu ulivyovipoteza, na yanahusu umiliki katika nchi. Isaya hiyo tuliyosoma hapo inahusu thamani yako kupandishwa na Mungu kukuletea watu. Yeremia niliyokupa inahusu urejesho baada ya mateso mengi, na Zaburi niliyokupa inahusu utawala katika dunia. Baada ya maneno hayo, naomba tusimame.